Karibu katika MCL Matukio inakukusanyia muhtasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Machi 23 mwaka 2018. Kukuletea habari hizo, jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imekubali hoja tatu kati ya 8 za ukiukwaji wa haki za binadamu katika hukumu ya kifungo cha maisha walichohukumiwa mwanamuziki Nguza Vikingi Babu Seya na mtoto wake Johnson Nguza maarufu kama Papii Kocha baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya ubakaji na ulawiti. Akisoma hukumu hiyo katika kesi hiyo iliyochukua dakika 55, Jaji Gerald Niyungeko kwa niaba ya majaji wenzake 7 wa mahakama hiyo amesema kutokana na hoja 8 zilizowasilishwa mahakamani hapo katika shauri hilo namba 006 mkato 2015. Hoja ambazo mahakama hiyo imezikubali ni kuwa mtuhumiwa wa kwanza Nguza Vikingi wakati wa mwenendo wa kesi hiyo alieleza kuwa hana nguvu za kiume na hivyo asingeweza kufanya matendo ya kubaka, na alitaka mahakama kutoa agizo la kupimwa na madaktari, hatua ambayo haikukubalika. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limezuia vyuo 163 kudahili wanafunzi katika kozi mbalimbali ngazi ya stashahada na shahada baada ya kukutwa na upungufu ikiwamo kutokuwa na walimu wenye sifa. Akizungumza leo Machi 23 na waandishi wa habari, mkuu wa ufuatiliaji wa tathmini wa NACTE Dr. Anastella Sigwejo amesema walifanya uhakiki kwa vyuo 459 kati ya 580 vilivyosajiliwa, ambapo 296 ndivyo vimekidhi vigezo kwa kutoa elimu kwa kiwango kinachotakiwa.
NACTE inawajibika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaodahiliwa katika kozi mbalimbali wanazo sifa na vigezo vinavyotakiwa. Vile vile, NACTE inatakiwa kuhakikisha kwamba waombaji wanadahiliwa katika vyuo vinavyotambuliwa na kwenye kozi ambazo zinatolewa na vyuo hivyo vinavyotambuliwa, lakini na kozi pia ni lazima ziwe zinatambuliwa na baraza. Hivyo kila mwaka NACTE huandaa na kutoa kitabu cha mwongozo wa udahili tunachokiita Admission Guidebook. Kitabu hiki kinaonyesha vyuo, kozi zinazotolewa katika vyuo hivyo na sifa ambazo mwanafunzi anatakiwa awe nazo anapokuwa anaomba au anapotaka kujiunga na kozi inayotolewa na chuo ambacho kinatambuliwa na baraza.
Wakazi 21,738 wa tarafa ya Moipo wilayani Simanjiro mkoani Manyara wanatarajiwa kupatiwa vitambulisho vya taifa katika mchakato unaendelea kwenye eneo hilo. Ofisa usajili wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA wilayani Simanjiro Hamida Ulaya amesema wananchi wa kata za Mirerani, Endiamtu na Isinyai na Shambarai wanatarajiwa kupata vitambulisho hivyo. Ulaya amesema kazi hiyo inayofanyika kwa muda wa siku 12 inawahusisha kuanzia watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea.
Wasiopungua 21,738, ambapo watu hawa wanatoka katika kata nne tofauti. Na kata ya Mererani, kata ya Ndiamtu, kata ya Shambarai pamoja na kata ya Naisinyai. Ni siku ya nne na zoezi hili ni la muda mfupi, tuna siku 12 kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo wananchi tunawaomba wajitokeze kwa wakati ili waweze kusajiliwa. Na kinachoendelea sasa ni kwamba tunaingiza taarifa kwenye mfumo na baada ya hapo wananchi watapigwa picha na kuchukuliwa alama za vidole. Baada ya kumaliza zoezi hili, taratibu nyingine zitaendelea.
Na katika habari za burudani na michezo, msanii wa siku nyingi wa Bongo Flava Stara Thomas amesema kitendo kilichofanywa na msanii mwenzake Nasibu Abdul Diamond cha kumtolea lugha ya maudhi naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza kilitokana na hasira na kushauri wawili hao kuweza kukutana ili wamalize tofauti zao. Akizungumza kwa njia ya simu na MCL Digital, Stara ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya maadili ya chama cha Bongo Flava Tuma alikuwa na haya ya kueleza.
Mimi kitu ambacho ninachoweza kushauri tu ni kwamba hizi pande zote mbili zikae tu pamoja, halafu zizungumze, kwa sababu malumbano pia yanapokuwa ni mengi, uzalishaji pia na maendeleo yanapungua. Kwa hiyo wakae tu pamoja, wao wote ni watu wazima, mawaziri wale ni walezi kama wazazi.
Na yeye kama yeye tunavyojua kwamba pia naye katika ile kupambana katika hali moja au nyingine, nina hakika kabisa aliyazungumza yale maneno tu kwa hasira, lakini watakapopata nafasi kukaa pamoja wakayajadili, itakuwa ni vizuri zaidi wayamalize na kila mtu aweze kuendelea kufanya kazi yake, basi ili tuweze kulea jamii zetu, maanake kazi ndio, bila kazi inakuwa ni ngumu kwa kweli kusogea mbele, na mambo yakiwa mengi hivi na vile, ule uzalishaji na uwezo wa kufikiri unapungua.
Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari moto moto za matukio yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asante na alamsiki.